Vijana oye! Watu wamejaa leo hapa. Yangu ni machache sana. Ya kwanza, nataka kutangaza hapa ya kwamba sisi kama ODM, adui yetu ni mtu yeyote ambaye anapinga ODM, akuwe Jubilee, akuwe ANC, akuwe Ford Kenya, akuwe chama ya Chief yoyote. Hiyo umesikia? Tunafyeka wote, si namna hiyo? Katika uchaguzi hii ya Kibra, chama ambayo tunatambua ni moja pekee yake. Ni chama gani? Chama gani? Chama gani? Mambo ya ANC, sijui Ford Kenya, sijui Ford nani, hawa yote waende mba. Hakuna kitu naitwa NASA kwa hii by election. Sisi tuko katika chama ye. Mariga ni adui ye. Eliud Owalo ni adui ye. Sijui Bukaji, sijui Bukiti ni adui ye. Umesikia hiyo? Sisi hapana tambua wengine. Sisi tunatambua chama kubwa ambayo inaongozwa na Raila Amolo na candidate yetu ni Bernard. Sisi kama ODM tumeleta Bernard Okoth Imran ili amalize kazi nzuri ndugu yake aliwacha Ken Okoth. Si namna hiyo? Mimi nataka kuuliza Imran anaitwa nani, Mariga ama Owalo, ndugu yao gani amekufa hapa Kibra ambaye wanakuja kuleta hapa Julia? Ndugu ya nani? Sijasikia hapa Kibra kama ndugu ya Mariga amekufa, sijasikia kama ndugu ya Owalo amekufa, nimesikia ndugu ya Imran ndio amekufa. Ndio ODM wakaleta yeye wakasema amalize ile kazi ya Ken Okoth. Sasa kama Owalo anataka kusimama, aende asimame huko Uyoma na Asembo huko Siaya, pale hapa ujinga. Na kama Mariga anataka kusimama, aende asimame huko Busia. Hapa hapana pale ya kubahatisha. Lakini nimejua kwa nini Mariga ameletwa. Nimeshachunguza na nimepata kwa nini Ruto amelete Mariga. Nimesikia hivi. Amelete yule Korira hapa Lang'ata kuchunga ile hoteli yake ya Weston. Na amelete Mariga hapa Kibra ili achukue Toi Market. Mtakubali hiyo? Mimi nimesikia mpango ya William Ruto ni ya kwamba baada ya Mariga kuapishwa, shamba ya kwanza ambayo itaenda hapa Kibra ni shamba ya Toi Market. Wangapi wanakubali Toi Market iende? Jambo la tatu, nimesikia ujumbe ingine ya kwamba kuna mtu ya Ruto ambaye anaitwa Farouk Kibet. Kazi yake ni kuleta pesa hapa usiku kila siku. Mimi naomba watu wa Kibra, mkiona hao watu wachome hawa, sawa sawa. Na nimesema hadhara mchana, kwa sababu sheria inasema ya kwamba voter bribery is a crime, si namna hiyo? TJ yuko hapa ambaye ni Chief Justice ambaye aliapisha baba. Nimeshaongea na yeye, ameniambia ya kwamba TJ ameniambia kutoa hongo katika by election ni hatia, si namna hiyo? Sasa nyinyi mkiona mtu anagawa pesa hapa, weka tairi kwa kichwa. Weka tairi kwa ki? Mmekubali? Jambo la nne, lazima nifanye matangazo, si namna hiyo? Jambo la nne ni ya kwamba sisi ni watu ambaye wanapenda amani. Sisi ni watu ambaye, lakini tukuchokozwa kama vile nimeona jana hapa, watu wanachoma gari yao wenyewe na wanasema ODM ndio wanafanya. Sasa wajitayarishe kwa vita yenyewe. Sawa sawa? Wajitayarishe kwa vita. Mimi nataka kutangaza leo hapa kwa DC ground. Sisi tunajua Karen kwa nyumba ya Ruto ni nyumba ya serikali. Ni nyumba ambayo imejengewa deputy president namna hiyo. Tunatoa notice kuanzia leo. Tukiona pesa yote inagauliwa kwa hiyo nyumba, sisi tutavamia hiyo nyumba na tutachoma kama nyumba ya wananchi. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Kuanzia Jumatatu hii Tukiona watu wa Kibra wanaitwa pale ili wagawie pesa, tutaenda kuchoma hiyo nyumba, sio ya deputy president. Sasa hiyo sasa ni nyumba ya kufanya criminal offense ya kugawa pesa katika by election. Wangapi wanaunga mimi mkono? Mkono juu. Haya, kwa kumalizia, sisi hatuna wasiwasi ya kwamba tutashinda hii uchaguzi. Hapa ni ngome ya OD sasa, lakini tunataka IEBC wafanye hii uchaguzi kwa njia ya transparency namna hiyo. Wiki hii tunataka Chebukati aweke register hadhara, kila mtu aone jina yake wa, na tena tunataka majina ya presiding officers na clerks na returning officer. Tunataka kuchunguza ni nani hawa. Nimesikia kuna presiding officer na clerks wengine wanatolewa Kericho na Nandi. Mimi nimeshapata report ya kwamba wanaandikwa kazi kutoka Eldoret wanaletwa wakati kufanya uchaguzi hapa Kibra. Mtakubali? Mtakubali hiyo? Tunataka Chebukati alete majina za presiding officers na clerks yote ambayo watafanya uchunguzi wa uchaguzi hapa. Mimi nataka kuambia Chebukati ya mwisho. Chebukati, ukicheza na sisi na hii uchaguzi utakuja kugundua kwa nini Issack Hassan alitolewa kwa kazi. Ni watu wa Kibra ndio walitoa watu wa Issack Hassan kwa kazi. Si ndio mlitoa? Si ndio mlitoa? Kama Chebukati ako na makende mbili, wacha acheze na uchaguzi ya Kibra. Hapana cheza na watu hapa. Kwa kumalizia, mimi nimesema asanteni sana. Hii tunataka siku ya uchaguzi mjitokeze kwa wengi, kwa sababu hii ni ngome yetu. Sisi tunapima siasa ya Kenya na siasa huko Migori na hapa Kibra. Siasa ya Kibra ikienda chini, ile ya Migori itaenda chini. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Sasa nataka mjitokeze kwa wengi ili tupige kura kwa wengi, na siku hiyo tutaweka hapa Kibra kama no flying zone. Hakuna mtu anaturuhusiwa kutembea, mtu wa ODM peke yake. Sawa sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tusalimiane kwa mkono. Asante.